Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu wapenzi katika Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai ziwe nanyi hata milele na milele. Leo ninaenda kuzungumzia juu ya swala zima la Mkristo. Mkristo ni mtu wa namna gani? Mkristo ni mtu wa namna gani? Kwa sababu watu wengi ukiwauliza dini zao, watu wengi ukiwauliza madhehebu yao, wengi wanasema wao ni Wakristo. Katika madhehebu wanayoyasali, wanaosali, wanasema wao ni Wakristo. Wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Unasali wapi? Nasali sehemu fulani, katika dhehebu fulani. Aha. Maana ya Ukristo ni nini? Hata Mkristo mwenyewe asipojua kwamba Ukristo ni nini, asipoweza kujua Ukristo ni nini, nini maana ya kujiita Mkristo? Unajiitaje Mkristo ikiwa hujui maana ya Mkristo? Unajiitaje Mkristo? Kwa tusiendeende na kuishiishi tu. Tusiendeende na kuishiishi tu katika hali ya kutojitambua. Kile unachokiongea unatakiwa ukijue. Maandiko matakatifu yanasema muwe tayari muda wowote muulizwapo habari ya tumaini lililo ndani yenu. Lakini Mkristo ukimuuliza swali anasema ngoja tukutafutie mtu fulani, ngoja tumtafute mtu fulani, ndo anayeweza kujibu hili jambo. Hivi wewe ni Mkristo kweli? Mkristo anategemea mtu fulani ajibu tumaini la imani yake? Jambo la kushangaza sana. Mkristo unatakiwa ujitambue. Mimi ni Mkristo. Mkristo ni mtu wa namna gani? Ukishajitambua kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani, ndipo utakapoona, je, nina sifa za hivyo za kuitwa Mkristo? Nina sifa za kujiita Mkristo? Kwenda katika dhehebu fulani au kwenda kanisa katika jengo fulani, kukutanika pale mkimwabudu Mungu, mkijifunza maneno ya Mungu, mkijifunza juu ya neno la Mungu, sio uashiria wa kwamba wewe, sio kiashirio cha kwamba wewe umekubalika. Unaona? Sio kiashiria cha kwamba wewe sasa ni Mkristo. Hapana. Mkristo ni mwenye Kristo ndani yake. Yaani Mkristo ni yule ambaye anatawaliwa na Kristo ndani yake. Mkristo ni mwenye kuongozwa na Roho wa Kristo ndani yake. Kwa hiyo wewe unayesema mimi ni Mkristo, unatakiwa ujue, uone, ujione kwamba je, naongozwa na Roho Mtakatifu katika masuala mazima ya imani yangu? Usiseme mimi ni Mkristo alafu uko kwenye giza. Wewe ni Mkristo wa namna gani? Kwa ni lazima ujitambue wewe ni Mkristo, unaongozwa na Roho wa Kristo, umezaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo. Kristo yuko ndani yako, unaishi katika Kristo. Ni lazima haya mambo tukumbushane, tufundishane, tuelimishane. Ndugu zangu, Ukristo si kitu cha mchezo. Ni juu ya habari ya wokovu.
Ni juu ya habari ya wokovu. Ukristo si kitu cha mchezo. Ni juu ya habari ya wokovu, na wokovu sio mchezo. Wokovu sio mchezo. Unapoingia katika wokovu, unapoingia katika habari ya wokovu, unapoingia katika swala zima la ufalme wa nuru, unapoingia katika ufalme wa nuru, sio kitu cha mchezo. Unaingia katika vita, unaingia katika vita, vita ambayo anayeshinda ndani yako ni Kristo. Unaingia katika majaribu ya namna mbalimbali ili kuithibitisha imani yako kwamba imejengwa katika Kristo. Mungu anaruhusu majaribu ya kupate, ujaribiwe na shetani ili kusudi Mungu aangalie, je, huyu mtu yupo na mimi kweli? Imani yake iko njema kweli? Unaona? Je, anapopitia dhiki, matatizo ya namna mbalimbali, hawezi kuniacha? Hawezi kugeuka? Kwa majaribu yanamjenga mtu, yanamfanya mtu a be strong katika ile imani anayoiamini katika Kristo. Sasa ndugu yangu, wewe ambaye unajiita Mkristo na haupati changamoto zozote zile za majaribu juu ya imani yako, haupati changamoto, haupati vita yoyote ile ya kiroho, unaona tu maisha yanateleza, maisha yanateleza, maisha yanateleza, maisha yanateleza, yani maisha yako safi. Unaona? Huna vita wewe, huna vita. Unaona? Huna vita. Kuna aina unaweza ukasema kwamba labda ninajaribiwa haya mambo, napata shida, familia inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna aina ya vitu ambavyo, kuna aina ya majaribu ambayo unaweza ukawa unayapata. Kuna kujaribiwa ambako kunasababishwa na shetani kwa Mungu kuruhusu. Na kuna majaribu ambayo si kwamba unajaribiwa, hapana, ni kwa sababu uko katika maagano fulani. Sasa yale mashetani yaliyo ndani ya yale maagano yanakutumikisha kufanya kitu fulani wakati wewe bado hujawa tayari kukifanya. Kwa hiyo inakuwa inakufanya wewe vile vitu vinakuwa vinakufanya wewe uweze kuishi katika hali ya utumwa, katika hali ya dhiki, katika hali ya mateso, vinakuwa vinakutesa wewe, vinakuwa vinakusumbua wewe. Unaona? Hiyo sio kwamba unajaribiwa, hapana. Ni kwa sababu ya maagano ambayo labda wazazi wako waliyaingia au babu zako ama babu zako waliyafanya. Kwa yale mapepo wachafu, yani ile mizimu inafuatilia ile damu, kwamba inataka ifuatilie ile damu kuitumikisha katika jambo fulani ambayo hiyo mizimu inaona kwamba ifanye ndani yako. Labda kama ni uganga, labda kama ni mambo fulani fulani ambayo sio ya nani, yaani mambo fulani fulani ambayo yako kinyume na maagizo ya Mungu, mambo fulani fulani ambayo yanaenda katika yanajihusisha katika masuala ya giza sana, kwa maana ya uchawi. Kwa hiyo kujaribi Mkristo, wewe upo katika dhehebu fulani, kila siku unabeba Biblia, unabebelea Biblia, unaenda kanisani. Unaenda kanisani kwenda kujifunza neno la Mungu, kufanya ibada, kutoa zaka na sadaka. Unaona? Lakini umewahi hilo neno ambalo unajifunza kila siku, unaomba na kufanya nini na kutoa mazaka na sadaka. Je, hilo neno unalifanya kwa sheria au unalifanya kwa ile imani iliyo ndani yako inayokufanya, inayokuvuta ufanye kile kitu? Kwa sababu kuna watu unakuta Anaishi katika habari ya kulazimishwa kwamba utaratibu wa dhehebu letu sisi uko hivi na hivi na hivi, kwa inabidi tufanye ili tusionekane kwamba tumejitenga na wao. Hapana. Hiyo utafanya utakuwa unaendeshwa na sheria badala ya kuendeshwa na imani. Kwa Mkristo ni yule ambaye anaendeshwa na ile imani iliyo ndani yake. Haendeshwi na sheria ambazo zimewekwa na dhehebu. Madhehebu kwanza madhehebu hayaokoi mtu. Madhehebu hayaokoi mtu. Madhehebu yana sheria ndani yake. Mkristo ni mtu huru ambaye hayuko chini ya sheria. Mwenye haki, sheria ni zile zinawahusu wasio haki. Mkristo ni mwenye haki kwa sababu Kristo mwenye haki yuko ndani yake. Kwa hayuko chini ya sheria, yeye yuko juu ya sheria. Sheria ndo zinazomfuata yeye, sio yeye kuzifata sheria. Watu wengi tunawaona, tunawaona wana juhudi za kwenda katika mikusanyiko ya kidini, lakini hawaendi kwa imani. Wengine wanaenda ili watambulikane na jamii kuwa wanaendaga kwenye mikutano ya kiimani. Wengine wanaenda ili ionekane kwamba yani wanaenda kwa ajili ya utambulisho kwa wanadamu, wajue kwamba wao ni watu gani katika jamii juu ya masuala ya imani. Mkristo anakutanika kwa sababu ya Kristo. Hakutaniki kwa sababu ya mtu. Hakutaniki kwa sababu ya jamii fulani. Anakutanika kwa sababu ya Kristo. Ukiwa unaenda kanisani kwa sababu ya uende kuonekana kwamba na watu kwamba wewe unaendaga kanisani, yani ni bora tu usiende kanisani. Ni bora tu usiende kwenye kusanyiko fulani la kidini, la imani. Kwa ndugu zangu, ni vyema tukajitambua sisi ni akina nani, ni vyema tukatambulikana na Mungu, sio kutambulikana na wanadamu. Wanadamu ni watu wa kushuhudia tu kwamba wewe unatambulikana na Mungu. Dini zimekuwa vyanzo vya vikundi vya kuzikana, kwamba huyu alikuwa sio wa nani fulani, huyu alikuwa anasali wapi, ngoja tukamzike. Hata ufie kwenye maji, hata uliwe na simba. Unaona? Anayeliwa na simba, anayefia kwenye maji, anayeungua kwenye moto, unaona? Ni heri anayekufa kwenye maji, anayekufa kwenye moto, anayeliwa na simba akiwa na Kristo, kuliko asiye na Kristo akazikwa kifahari na sanduku lake la dhahabu, na watu wengi wakizunguka huku na kule wakifulika, na hana Kristo. Haisaidii kitu, haina msaada, kwa sababu kinachozikwa ni mwili. Mwili ndio unaorudia mavumbi, lakini wewe nafsi unaendelea kuishi. Unapoachana na mwili ni kwamba wewe sasa si wa ulimwengu huu wa mwili, unaingia katika ulimwengu wa roho. Je, uliishi maisha gani ulipokuwa katika mwili? Uliishi maisha ya namna gani ulipokuwa katika mwili? Je, uliishi maisha ya kiroho wa Mungu au uliishi katika giza? Uliishi katika kuyatenda mema ya haki katika Kristo au uliishi katika kuyatenda mema yasiyo haki katika Kristo? Yasiyo haki ni yale yatokayo kwa yule muovu.
Matendo mema yasiyo haki ni yale yatokayo kwa yule mwovu. Yaani unatenda matendo mema lakini hayawezi kukuokoa kwa sababu yupo mwenye haki ambaye alikufa akafufuka kwa ajili ya wewe upate kukombolewa. Sasa ikiwa yeye humwamini Yesu Kristo alafu unatenda matendo mema, je, matendo mema yaweza kumuokoa mtu? Haiwezekani akamuokoa mtu matendo mema. Kwa sababu ukiwa umwamini Yesu Kristo mwenye haki, utajihesabia haki kwa matendo yako, kitu ambacho Mungu hakitaki. Unasababisha kwamba Yesu Kristo aonekane ni si bure, kifo chake ni bure. Unaona, kifo chake ni bure kwako, hakina msaada wowote kwako. Unaonekanaje mbele za Mungu ikiwa ndani yako hakuna yule mwenye haki ndani yako, wewe usiye haki? Kwa hiyo kaka, dada, baba, mama, sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Kwa kama sisi ni Wakristo, tunatakiwa Kristo akae ndani yetu. Sisi ni Wakristo. Kama sisi ni Wakristo, basi Kristo anatakiwa adhihirike ndani yetu. Tuyafuate mafundisho ambayo Kristo anatuongoza tuyafuate. Tusifate mafundisho ya maagizo ya watu. Watu wengi unawahubiria habari ya Kristo, unaona, wanayakubali, lakini ukigusa imani ya mafundisho katika madhehebu yao wanakasirika kabisa. Sasa wewe unachanganyaje imani mbili sehemu moja? Unaamini Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yako, unataka kitu gani kingine tena? Yale mafundisho ya madhehebu ambayo wamewaaminisha huko kwamba mbatizo wa watoto wadogo, kwamba muabudu masanamu, kwamba muombe Bikira Maria, kwamba muabudu vitu visivyoweza mtumainie vitu visivyokuwa na uhai, mawe mawe kama Waislamu wanavyotumikia jiwe lile ambalo wanaliabudu kule Maka. Unaona? Wanasema eti ni jiwe takatifu lililoshuka kutoka mbinguni. Ikiwa kile unakiheshimu namna ile, Mungu utamheshimu kwa namna gani? Achaneni na mafundisho ya maagizo ya watu, mafundisho ya sanamu, mafundisho ya ibada ya sanamu, achaneni nayo. Rudini kwa Yesu. Imani yetu ndiyo wokovu. Imani katika Kristo ndiyo wokovu, sio vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwa hiyo ndugu katika Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, ni vyema tukaishi serious katika wokovu. Tuishi serious katika wokovu. Tusitaje tu jina la Mungu, Mungu, Mungu wakati mioyo yetu iko mbali na Mungu. We tafuta mali bana. Kuna misemo mingine, pesa ndo kila kitu. Pesa ndo kila kitu. We ukifa wewe, mwili wako ukifa, ukiachana na mwili wako, kule unaenda kuishije kwenye ulimwengu wa roho? Unafikiri kule kuna kununua? Au unajua kule kuna hela? Au labda wewe unajua kule kuna magorofa labda na magari ya kifahari, utaenda kule utajirike, ufanye nini? Hebu angalia Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini, akila makombo ya yule tajiri. Tajiri alikuwa ni tajiri wa kimwili. Lazaro alikuwa ni maskini wa kimwili, lakini alikuwa na utajiri wa kiroho. Tazama nafsi yake ilipoenda katika ulimwengu wa roho na ile ya tajiri ilipoenda katika ulimwengu wa roho. Mambo yalikuwaje? Mambo yalikuwaje? Ndio ujue kwamba uzima wa nafsi yako Ni utajiri tosha wa milele yako. Lakini uzima wa nafsi yako unapatikana kwa njia gani? Kwa njia ya Kristo ndani yako. Unashughulikaje na vitu vya dunia vinavyobatilika? Kitu batili ni kile ambacho machoni kinaonekana kina thamani, lakini nyuma yake hakina thamani yoyote. Kile ni kitu cha kufa, ni kitu kifu. Watu wengi wamelija lile jaribu ambalo alijaribiwa Yesu Kristo, akasema, akaoneshwa miliki zote za ulimwengu na muovu Shetani, akasema, tazama hivi vyote nimepewa mimi, nimpe yoyote nimtakaye. Unaona? Nishujudie mimi, niabudu mimi, ili nikupe hivi vyote, maana nimepewa ili nimpe yoyote nimtakaye. Jibu la Yesu lilikuwaje? Jibu la Yesu lilikuwaje? Anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu wa pekee wa kweli. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayestahili kuabudiwa. Yeye ndiye chanzo cha vitu vyote hivi, vyote vilivyoumbwa. Yeye ndo anayestahili kutukuzwa, kuabudiwa, kuheshimiwa, kutumikiwa. Ni Mungu. Ni Mungu wa pekee wa kweli, muumba. Watu wengi wameingia katika majaribu ya yule mwovu Shetani katika kutumikishwa, wakiwa wanahitaji yale mambo yote ambayo ni miliki za ulimwengu huu. Shetani anawatumia na kupofusha fikra zao wajitambue kuwa ni watu katika mwili kwa vitu hivyo. Ameleta vitu vingi kwa ajili ya kupofusha fikra, kwa ajili ya kupofusha fikra. Mungu anaihesabu hekima ya dunia hii, elimu hizi mnazozisoma katika ulimwengu huu, kwamba ni upuuzi kwake. Hekima itokayo kwa Mungu ndiyo yenye kuleta uzima ndani ya nafsi zetu, ni utajiri tosha. Hatuishi kwa chakula cha mwili tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Yesu Kristo alifunga siku 40. Alifunga si mfungo wa kimwili, ni mfungo wa kiroho. Alilishwa chakula gani? Chakula kishukacho kutoka juu, chakula cha kiroho, neno la Mungu. Ndiposa akasema kwamba shetani alipomjaribu akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, yageuze mawe haya yawe mkate. Ukiangalia Yesu alikuwa na njaa ya kimwili kweli, lakini alisemaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Alizungumzia nafsi, sio mwili unaokufa. Kwa nini usisome Biblia? Kwenye Biblia kuna ukweli wote. Ukiona kuna kitu ambacho umeaminishwa katika dhehebu ulilo nalo kinaenda tofauti na Biblia, je, unafata dhehebu au unafata Biblia? Unafata neno la Mungu au unafata maagizo ya udhehebu huko ulikotoka au uliko sasa? Yaani mtu yuko tayari auawe kwa ajili, yaani asiachane na dhehebu lake. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Katoliki. Yesu Kristo anasema yeyote ambaye ataipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa.
Sisi tunatakiwa kuzitoa roho zetu kwa Kristo. Ndiyo dhabihu inayofaa mbele za Mungu, sio fedha, sio nini, sio nini. Katika sadaka ambayo Mungu anaitaka ni kujitoa nafsi zetu kwa Mungu, kujinyenyekeza kwa Mungu, kuwa tayari kwa chochote ili mradi Mungu atukuzwe ndani yetu. Kristo Yesu. Yaani mtu unatamani kila mtu ajue hiki kitu, lakini unakuta watu hawataki, wako bize na vitu vinavyobatilika. Yaani ni huzuni, ni huzuni. Lakini Mungu ni mwema. Lakini utambue neno hili, kuna watu ambao wamezaliwa kama wanyama. Yaani wapo tu kama wanyama ili wafe kama wanyama. Mnyama ni yule ambaye hajui mapenzi ya Mungu. Sasa unataka uwe katika kundi hilo? Unataka uwe katika kundi hilo? Watu wengine huwa wanauliza, wanasema kwamba, wanasema mbona Yesu Kristo amekuja katika kipindi hiki? Je, wale ambao walikuwepo kabla yake ilikuwaje? Itakuwaje? Nyie mnasema kwamba tumwamini sasa, tumwamini Yesu. Je, wale ambao walikuwepo kabla ya Yesu Kristo hajadhihirika katika mwili wao, je, wanaokolewaje? Injili ni lazima ihubiriwe kwa watu wote ili iwe ushuhuda, na hukumu ifanyike kwa wale watu ambao waliikataa Injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kipindi ili tumwamini nyakati zile, hata sasa ili tumwamini. Je, wao ambao hawakuwepo walikuwa wameshakufa? Yesu baada ya kufa, kile kifo alichokufa Yesu, roho yake iliwashukia watu. Roho yake ilishuka mpaka kuzimu kwenda kuzihubiria zile roho ambazo hazikuwepo wakati yeye amedhihirika katika mwili, na zenyewe zipokee Injili. Ukisoma kitabu cha Petro, ili wote wahukumiwe katika haki. Mungu ni mwenye haki. Nafikiri umenielewa na umenisikia kwa ujumbe huu ambao imempendeza Mungu niweze kutamka siku ya leo. Kwa Mkristo jitambue, we ni nani. Basi neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi, enyi ndugu ambao mmesikia ujumbe huu. Nami nasema asante katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.